Moves, yo.
Tuanze na wapi nje?
Mwagilia tu ukuta na hiyo simba.
Tusugue nje ikuwe safi.
Sugua venye wanasugua.
Haya.
Tusugue nje. Tusugue nje ikuwe safi. Ah, nje hii si nje. Nje ni hapa juu.
Haya, shika hata wewe.
Tusugue. Tusugue nje ikuwe safi. Makucha.
Hivi.
Tusugue. Nani asugue yake?
Si nani asugui, tusugue sisi wote.
Hey. Ah. Hey.
Jonyasa, unanawa kwa maji yote. Ni nini?
Hey, leo ni siku ya kuosha mkono.
Ni nini? Maji yote sasa unatumia yote.
Na wewe si umeniwekea hapa ndoo ni nawe.
Unanikasirisha.
Kama hutaki niishi hapa mimi nitatoka nikuachie hii boma.
Enda, enda.
Jonyasa,
Ni nini?
Hey.
nini mbaya?
Huyo ananigombanisha juu nimenawa mkono na leo ni siku ya kunawa mkono.
Nini mbaya mama Jonyasa?
Ananawa kwa maji yote.
Kuna jinsi ya kunawa mkono, si kupapatika kwa maji.
Ah.
Kuna jinsi ya kunawa mkono.
Na sasa ndoo si nimeweka hapa ni nawe.
Tumuonyeshe.
Wacha niende nionyeshe jinsi ya kunawa mkono.
Twende na uwache
Kuna jinsi ya kunawa mkono.
Ah, umenikasirisha sana wewe.
kunigombanisha hapa.
Maji yote.
Kuna jinsi ya kunawa mkono.
Twende utuonyeshe mahali ya kunawa mkono iko wapi. Watu wananawa mahali watu natiririka tu hivi.
Unachukua sabuni, unaweka kwa maji, unaweka yote.
Eh. Eh. Shikilia mimi bwana hii.
Hii ya kunawa kwa ndoo alitoa
Unaona?
Eh.
wapi?
Unaweka huku, huku, unasugua huku, unasugua huku, unakuja hapa, unakuja hapa, unafungua yote hivi.
Eh. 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 Aha. Aha. Okay. Aha.
Bas, maji inapotiririka wewe unanawa tu pole pole.
Eh. Okay.
Pole pole.
Kumbe ni kazi rahisi bwana.
Pole pole.
Eh?
Si ungeniambia inanawa hivyo.
Haraka upesi, hebu nawa bwana.
Wapi sabuni?
Sabuni ndio hii.
Na una ile sabuni ya kufinyilia namna hii?
Wewe tumia tu hii bwana.
Wacha nitumie hii. Umesema tunapaka namna gani?
Unapaka,
Weka maji kwanza.
Weka maji. Wewe bwana.
Weka maji kwanza bwana.
Baba mkubwa bwana.
Poleni basi.
Sasa unataka tukufundishe mpaka lini bwana?
Sikujua.
Oh, hey.
Okay. Alafu Ehe.
unaweka hivyo. Huko kidogo.
Na hata sasa nikuulize, tunawa tumenawa ndio tutakula nini na tumenawa?
Nawa kwanza umalize, alafu tutajua maneno mengine baadaye.
Na umuhimu wa kunawa ni nini haswa haswa haswa?
Umuhimu wa kunawa mkono ni mingi. Na nani anajua umuhimu wa kunawa mkono?
Pengine utuelezee.
Ya kwanza, umuhimu wa kunawa mkono ni kuzuia magonjwa na pia kuzuia kifo. Kwa sababu nani anajua corona? Kolera.
Kolera.
Kuna watu wanakufa juu ya kolera.
Ile ya tumbo.
Na imekosiwa juu ya nini? Hakuna mkono.
Hakuna kunawa mkono.
Kwa hivyo kukosa kunawa mkono inaweza fanya maisha yako iishe. Kwa hivyo osha mkono, ulinde maisha yako. Na watoto wetu wakiosha mikono, tutakuwa na new generation and next generation and generation and generation and generation.
That's true.
Unapata? Kwa hivyo tunawe mikono tuzuie magonjwa.
Magonjwa. Asante.
Jonyasa umenawa.
Kwa hivyo kuanzia leo
Umenawa, umesikia?
Mwache mtoto kwanza atangulie. Wacha mtoto atangulie.
Kuanzia leo nitakuwa nanawa mara 10 kwa siku.
Iko sawa.
Kunawa mkono komesa kolera.
Sawa. Sawa kabisa. Baba Otis.
Wewe Baba Junior bwana, unaniita sauti kubwa, unataka kila mtu ajue jina yangu bwana.
Baba Otis, wapi deni yangu?
Baba Junior, yaani ndio unaniitia hivi kila mtu anataka kusikia jina yangu bwana.
Baba Otis, deni yangu imechukua mwaka.
Tuifanyie birthday basi. Tuikatie keki.
Nakupigia simu ushike. Baba Otis, wapi deni yangu?
Sasa
Baba Otis. Baba Otis.
Baba Junior. Baba Junior.
Baba Otis, Baba Otis, deni yangu.
Moyoni, nimempata Yesu moyoni, moyoni, moyoni. Hey, Baba Junior.
Baba Junior.
Baba Junior ni nini mbaya? Baba Junior nini mbaya?
Mom. Mom. Mom sasa. Ni nini unafanya hivyo mom?
Unanuka aje?
Mom, nimeshinda nikiara shule kwa nini? Mom. Mom. Nani yako kwa choo?
Songa kidogo. Si babako ndiye ameenda huko.
Mpatie poti basi.
Poti ya nini na venyewe ni mkubwa?
Mom, patie basi ndoo.
Ndio ufanyie nini?
Mama Junior. Leo unahama.
Naama naenda wapi?
Vitu zako unachukua na unaenda. Umesema mimi yani Baba Oti nikufe.
Baba Junior, ni nini mbaya huku mko na kelele hata huku hatuwezi hata tulia. Mimi nataka nitoke niende shughuli zingine. Nyinyi ni kelele kelele. Hatuwezi tulia kama majirani.
Daktari, ni huyu mwanamke.
Mwanamke amefanya nini tena?
Amesema ati leo mimi na kijana yangu tunakufa.
Mama Junior.
Wewe usonge huko.
Baba Junior na
Unanuka aje bwana?
Na kwani ni nini nanuka kwa hii nyumba?
Ni daddy. Huyu kijana, hebu
Baba Junior, kwani nini mnaroga watu kwa hii nyumba? Ni nini mbaya?
Uliza mama Oti.
Mama Oti, ni nini mbaya inafanyika kwa hii nyumba?
Hao watu wanajiharia. Wanasema mimi nawapea chakula ya kuhara na hao wenyewe wanahara, mimi hata sihari.
Mnaendesha?
Sasa daktari nakwambia ile kitu nasikia.
Gari. Ni nini mnaendesha nini? Mnaendesha nyinyi wote, hao watu wanaendesha?
Daddy hana gari. Unaendesha nini hapo?
Kwani hiyo kuhara si ndio kuendesha? Oh, mnaharisha nyinyi wote?
Bwana daktari.
Na nikuulize Mama Junior, kwani ulipatia nini hao watu?
Si chakula nilipika ndo nilikula nao.
Wewe unaenda unarudi kwenyu.
Hata huyu nilikula naye, Baba Junior nilikula naye sahani moja.
Wewe ngoja kwanza, anarudi kwao kwa nini? Juu kwa sababu alipatia chakula ukakula.
Alinipatia chakula. Mimi na kijana yangu, ona.
Si anaumia?
Anaumia. Na wewe bwana uumii mama. Kwani Kenya anasema ni ukweli?
Mimi nilikula na yeye hiyo chakula kwa sahani moja, muulize.
Mlikula na yeye?
Ulinawisha?
Na wewe uendeshi?
Ulinawisha?
Wewe ngoja kwanza Baba Junior, na nikuulize before ukuje uende kwa nyumba. Ulipitia wapi Baba Junior?
Sasa wewe si unajua wazee, nikitoka kazi niliingia kwa matatu, nikapata matatu imejaa. Sasa nikasema siwezi baki nyuma bwana. Daktari, hata wewe unajua hii maneno. Nikashikilia Nikashikilia chuma.
Ukashikilia chuma.
Nikafika nyumbani. Kuingia nyumbani hivi nikapitia kwa wazee kidogo, nikawasalimia.
Ukasalimia mpaka wazee?
Nilisalimia wazee bwana, daktari si unaelewa hii vitu bwana.
Alafu
baada ya kusalimia watu nikasema acha niingie nione mama Oti.
Uongee uone
na Oti. Nikitembea kwa barabara nikasema ninunue kama mahindi hapo hata nipunguze njaa.
Ukakula mahindi.
Nikakula mahindi bwana daktari, si wewe unaelewa hii vitu.
Acha na nikuulize swali moja. Ulinawa mkono?
Wewe ulinawisha?
Hata kwa barabara nilikuwa.
Baba Otisi, unaona hapa mahali tunafanya makosa. Wewe ulinawa mkono baada ya kushika hiyo chuma, baada ya kuenda kusalimia wazee na baada ya kukula nini, ulinawa mkono?
Daktari, hapo ukweli sikunawa.
Haukunawa mkono?
Sikunawa.
Na wewe mbona unaharisha?
Si mimi nilikuwa nacheza na dogi huko nje. Mama kaniita nikule.
Ulicheza na dogi? Ulinawa mkono? Ulinawa mkono?
Mama kuninawisha.
Sasa tena ni mama alikuwa kunawisha mkono. Unaona pale tunafanya makosa sasa. Inafaa tuzingatie usafi. Na usafi inaanzia wapi? Kwa mikono. Sawa sawa? Kuna kitu inaitwa umuhimu wa kuosha mkono. Unasikia? Ukiosha mkono unajizuia kwa magonjwa. Unaona kama hii sasa hivi unaweza kuwa unaugua kolera ama typhoid. Unaona? Na pia unaweza zuia corona. So kuosha mikono ni kitu ya maana sana kwa jamii. Na sisi wote tunafaa tuzingatie kufanya nini? Kuosha mikono. Sawa sawa? Juu ukiosha mikono unazuia magonjwa, na pia unazuia mambo mengine isifanyikie kama kwa maisha. Sawa sawa? Juu pesa sasa hivi mtaenda nayo hospitalini. Sitabidi tena hiyo pesa si mngetumia mahali pengine. Na saa hii naenda nayo kwa hospitali juu ya nini? Mlikataa kuosha mikono. Na wamama pia mnasikia? Ukitoa watoto diaper. Umesikia? Ukitoka kwa choo, make sure every time unanawa mikono. Sawa sawa? Usafi wa mkono inakaa kitu hivi hivi, lakini ni kitu ya muhimu sana kwa jamii. Sawa sawa? Na kenye nataka tufanye, nataka sisi wote juu leo ilikuwa ni siku ya kuosha mikono, tushirikiane sisi wote kwa pamoja na tuweze kunawisha kila mtu ambaye ako hapa, tuweze kuangalia umuhimu wa kuosha mkono ni nini. Sawa sawa? Kuna kuanzia leo kila mtu mwenye ako hapa, hata nyinyi watoto, sawa sawa? Ni vizuri kufanya nini? Ukiosha mkono nini inafanyika? Utazuia magonjwa. Leo ni siku ya kuosha mkono, tutafanya nini? Tutaosha mkono wote kwa pamoja. Sawa sawa, Mama Oti na Baba Oti. Nisisikie hii vurugu tena kwa hii nyumba. Sawa sawa?
Sawa sawa daktari.
Twendeni tuoshe mikono.
Na. Ukiosha mkono ndani atachakunuka hivyo.
Ukiosha mkono mtawacha kuendesha na mtaacha kuhara.
Wewe kijana unataka kuwa mjeuri, si ndio?
Hapana, twendeni tuoshe mikono. Wacheni mambo mingi. Mama Oti, twende tukaoshe mikono.
Mama Oti. Usifunge virago, sawa?
Baba Oti, wewe unakula mahindi peke yako kwa njia.
Usifunge virago, usifunge virago.
Sawa sawa, mmefurahia?